Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu sana, hii ni Siri za Bongo. Asante sana kwa subscribe na unaendelea kusubscribe video zangu na kulike pia. Jux na Vanessa wameonekana wamepamba moto kwenye mapenzi yao baada ya kurudiana hivi karibuni. Imekuwa tofauti na mwanzo, na kwenye interviews kibao wanakuwa wakionekana pamoja na kwenye vitu mbalimbali, ukiwemo sehemu waliowahi kuonekana nyingine recently ni kwenye harusi ya Shilole, lakini kuna siri kubwa inayoendelea katikati yao, na inawezekana kitu hicho kikaja kikaleta utata, hasa pale litakapokuja swala la kuoana, kwa sababu walivyokuwa wakihojiwa na Sudi Brown kwenye kipindi cha Shilawadu, kila mmoja alionekana kumwelewa mwenzie, na hata walipokuwa wakiulizwa kuhusiana na mahusiano yao, kila mmoja alionekana akiwa na furaha na mwenzie. Lakini kitu kimoja ni kwamba Babu Tale anasifika sana kwa kuozesha wasanii, na alipoulizwa akasema Vanessa na Jux ni project yake inayokuja, kwamba atawaozesha kama alivyomwozesha Dogo Janja na Keisha na watu wengine kibao. Lakini kwa kila mmoja kwa wakati wake, Jux pamoja na Vanessa, kila mmoja aliulizwa nani atamfata mwenzie kwenye dini. Swala la dini likaonekana kuwa zito sana, Jux akisema kwamba Vanessa atamfata kwenye dini yake ya Uislamu, Vanessa akasema Jux atafata kwenye dini ya Kikristo. Na tunafahamu kwamba swala la dini ni swala nyeti sana kwenye masuala ya mahusiano, na mahusiano mengi yametetea kwa sababu ya swala la dini, na swala la dini limekuwa likikwamisha ndoa nyingi sana. Kwa hiyo wasiwasi wetu kama wapenzi wa couple ya Jux na Vanessa ni kwamba ndoa yao inaweza ikaingia kwenye dosari pale kwenye process za kufungwa kwa sababu ya dini ambazo wako nazo. Hatusemi kwamba hiyo ni lazima itokee, lakini kwa mwanzo huu tu, endapo hali hiyo ikiendelea na kila mmoja asipokubali kufuata dini ya mwenzie, na hisi swala hili linaweza likaleta mtikisiko mkubwa sana kati ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee. Na vitu vingine vinaendelea kama vizuri, lakini swala hilo la dini tu ambalo ndo linaleta wasiwasi na ndo siri kubwa ambayo mimi nimegundua kupitia maongezi yao na interview walioifanya. So unaweza kutoa subscribe, ukatoa comment yako hapo chini, lakini pia ukasubscribe na tukaendelea kupeana taarifa zaidi kupitia hapa Siri za Bongo. Mpaka kwenye video nyingine tena, bye bye. Yes, mambo vipi Tanzania?